Ain itapatikana wapi? Lakini nawapeni mambo manne ndugu zangu, wanawake na wanaume walio na ndoa nyumbani. Mambo manne haya mkiyakamata vizuri, insha Allah ndoa itakuwa na qurratu ain. Jambo la kwanza, asabru. Asabru, lazima kuwe na subra katika ndoa. Subra, bila ya subra mtatimuana tu, wiki haifiki. Kila mmoja ajilazimishe kuwa mvumilivu na subra na mwenzake, ndiyo mtafika. Lakini ukisema mimi natafuta mke mwenye sifa hizi hizi, hanikeri hata kidogo, huyo hayupo, yuko peponi na hatujafika, hayupo. Sote tuna mapungufu yetu. Kwa hiyo subra ikamate vizuri. Nguzo ya pili, ataghaful. Taghaful manake kujifanya kama hamnazo, kujifanya huoni. Ataghaful hii ni atajahul. Unajua kuna jahil na mutajahil, kuna mjinga na kule kuna yule anayejijingisha. Leo tutasema Kiswahili. Kuwa mjinga ni sifa mbaya. Aidhuka an takuna min aljahilin. Lakini tajahul sio sifa mbaya. Tajahul ndo taghaful. Yani don't be smart everything. Maanake nyumbani kila siku wewe uko smart kwamba mimi bwana mke wangu hanidanganyi hata siku moja bwana, mimi niko macho kweli kweli mimi. La takun dhakiyan fi kulli waqti, usiwe smart katika kila jambo. Mambo mengine jifungie macho kana kwamba huyaoni vile, ndio mnakwenda mtavuka salama. Laisa alghabiyu, msikilize huyu bedui alikuwa anasema maneno, laisa alghabiyu bisayidi qaumi bal sayyidu qaumin man yataghaba. Mfalme wao sio mjinga. Mjinga hawi mfalme wa watu, lakini mfalme wa watu huwa yule mwenye kujifanya mjinga. Ghabi ni stupid, lakini alladhi yataghaba ni yeye ana act stupidity, ana act kama ujinga, lakini hakuna ujinga. Sijaona, kumbe kaona. Shuraihi al-Qadhi alipokuwa mahakamani asema siku moja wamepanda wanawake wawili kwenye kiriri, wanataka kula ushahidi. Sasa mmoja wao akatoa sauti yenye kutengua udhu, mnajua. Mwanamke akaona haya sana, lakini Shuraihi al-Qadhi akamuuliza masmuk, asema fulana ibn fulani, fulana binti fulani. Shuraihi al-Qadhi akauliza tena ismuk, asema fulana binti fulani, masmuk, mara tatu. Ile bibi akasema alhamdulillah, hakusikia ile sauti, kumbe mwenye masikio yake ni mazito. Mmefahamu hapo kuna nini kinaendelea? Yani kamuuliza mara ya kwanza, yule akamwambia, akajifanya kama hajasikia ili ampe indication kwamba hata ile sauti hakuisikia. Mara ya kwanza, unaitwa nani bibi wewe? Fulani. Unaitwa nani? Alhamdulillah, hakusikia ile sauti, alhamdulillah. Hii ndio mfano wa kujifanya hamnazo. Lakini kuna wanaume wanajifanya smart kila kitu, hanichiti mimi hata kidogo. Mwache akuchiti siku nyingine, kumbe unamchiti wewe. Alghabi walladhi yataghaba, ndoa itadumu. Jambo la nne, ataghafur, musameheane. Tena mkija katika kesi, usifungue kesi zilizopita ambazo tayari Sheikh Nabata ameshazisolve zamani. Maanake kawaida yetu sisi, we si mwaka juzi 2012 si nilikukuta na kosa hili hili, message ulitumiwa mwaka ulio, hii si ilishapita, mbona unafufua makaburi? Sisi tusizungumze yaliyopita. Waswahili husema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ukiwa mtu mwenye principle hizi, hata kama ulikosewa, usifufue tena mambo kakumbusha huku. Achaneni na mambo yaliyopita, songeni mbele. Jambo la mwisho, alfadl. Usisahau fadhila. Wanawake wana fadhila kubwa, nao wanatufanyia, na sisi tuna fadhila kubwa tunawafanyia. Unaweza kwenda nyumbani ukampata kambeba mtoto hapa, na mwingine uko tumboni, na mkono huu anakoroga koroga anakupikia, Na hapa ameweka simu loudspeaker, anaongea na mamako, anamuuliza ule mhogo umefika. Mambo matano anayafanya yeye. Ungekuwa unafanya wewe ungeumwa na kichwa wiki mbili, wallahi alazim. Lakini usisahau hizi fadhila. La yafraku mu'minun mu'mina. Mtume anasema kuna baadhi ya mambo ni mazuri. Mie mwenyewe ndugu zangu, ni mke wangu akienda kwao wiki moja tu, nalalia bedsheet hiyo hiyo mwezi mzima, sibadilishi mpaka arudi. Akirudi yeye dakika moja tu tayari imebadilisha kila kitu. Na sio kwamba hakuna nyingine, unaona hata kubadilisha jamani bedsheet tunashindwa. Basi wakikosea katika baadhi ya mambo, kwa nini tusiwe wavumilivu? Ndio ile itapatikana ile qurratu ayun. Bila hivyo hatuwezi kuishi nao. Can't live with you, can't live without you. Yote yote yanawezekana. Hatuwezi kuishi nao, hatuwezi kuishi bila ya wao, yote yanawezekana. Lakini alladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Wasikilize conclusion, ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wayulaqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Hao watalipwa pepo za juu, ghurfa, daraja za juu kwa subra yao, kwa sababu hayo yote yanahitaji subra, sabru fi taa wa sabru fi maasiya.